Mtazamaji wa Kayuni Online TV, ni kukaribisha katika habari za kimichezo siku hii ya leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021. Kubwa zaidi katika michezo siku ya leo, tunakwenda kushuhudia pazia la Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara mzunguko wa pili likiweza kufunguliwa siku hii ya leo. Kutakuwa kuna mchezo wa saa 8 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kagera Sugar wataikaribisha Gwambina Football Club. Lakini pia Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani Tanga saa 10 kamili jioni watakuwa wakicheza dhidi ya Azam Football Club. Hii ni moja kati ya mechi kubwa sana na niweze kukufahamisha mambo kadhaa kuhusiana na mchezo huu mkubwa katika siku hii ya leo. Wanakutana saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunaambiwa kuwa Coastal Union hawajashinda mchezo wowote katika michezo mitano ya mwisho waliocheza katika ligi, lakini Azam pia wenyewe hawajapoteza katika game tano za mwisho walizocheza katika ligi, nikiwa namaanisha kwamba wameshinda mchezo mmoja na kuweza kwenda sare katika michezo minne. Lakini wagosi wa Kaya wana uwiano wa goli 0.67 kwenye michezo mitatu ya mwisho waliocheza katika ligi, wakati Azam wao wana uwiano wa goli 1.67 kwenye michezo mitatu ya mwisho waliocheza katika ligi. Wanalambalamba wameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya mwisho waliocheza ugenini kwenye ligi kuu, wakiwa wameshinda mchezo mmoja na kwenda sare katika michezo miwili. Lakini Coastal Union imeambulia sare kwenye game tatu za mwisho walizocheza nyumbani katika ligi kuu, wakiwa wameenda sare katika michezo hiyo, lakini jumla wamefunga goli moja tu kwenye mechi hizo, ilikuwa ni katika sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo Desemba 31 mwaka 2020. Lakini mara ya mwisho walipokutana kati ya Coastal Union na Azam katika ligi kuu, waliweza kwenda Azam waliweza kushinda bao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Ilikuwa ni Septemba 11 mwaka 2020, mabao yote yakifungwa na Mzimbabwe Prince Dube dakika ya 70 pamoja na dakika ya 89. Lakini Ayubu Lianga wa Azam FC ameifungia klabu yake mabao matano katika ligi hadi sasa. Msimu uliopita alikuwa akichezea Coastal Union, hivyo siku ya leo anakwenda kukutana dhidi ya waajiri wake wa zamani. Je, ataweza kufunga au ataweza kufanya nini? Tusubiri tuone dakika 90 za mchezo kati ya Azam dhidi ya Coastal Union zitakwenda kuweza kuamua nini ambacho kitaweza kutokea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Coastal Union iko chini ya kocha John Mgunda, lakini Azam iko chini ya kocha Lwandamina. Tusubiri tuone nani ambaye ataweza kutumia kuchanga karata zake vizuri kwa ajili ya kuweza kupata ushindi. Usisahau kusubscribe, kucomment, pia kulike kwa ajili ya kuweza kuwa karibu na sisi, lakini pia share taarifa hii na wengine waweze kupata taarifa hii kuhusiana na michezo. Mimi ni Jackson Fanuel wa Kayuni Online TV.